Tupate ombi la kumkaribisha mtoa somo kwa ajili ya watoto. Tuombe. Mtakatifu Baba yetu wa mbinguni, masaa haya tunatoa sifa na shukrani. Asante kwa kutuumba watoto. Tunapopewa somo na mwalimu wetu, mbariki. Bariki wazazi wetu katika jina la Yesu Kristo, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunazo sababu nzuri za kumshukuru Mungu tena kwa mchana huu au jioni hii kwa ajili ya kutukaribisha kwa kipindi kizuri cha watoto. Jana tulikuwa tuna somo zuri ambalo lilikuwa linahusu mashujaa wa kiroho. Lilikuwa linazungumzia juu ya mashujaa wa kiroho. Tukaona mashujaa wa kiroho katika Biblia walikuwa ni wakina nani. Lakini tukagundua kuwa wakina Daudi, Danieli wote walikuwa ni mashujaa wa kiroho. Na vile vile tukaona mashujaa ambao ni watoto wetu. Na mashujaa ambao ni watoto ni wale ambao mashujaa wa kiroho ni wale ambao wanajifunza neno la Mungu, lakini pia wanamkumbuka, wanamkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wao. Lakini vile vile wanakubali ukweli wa Biblia au mwongozo wa kujifunza Biblia. Na vile vile wanafanya imani na umuhimu wa mambo ya Mungu. Lakini leo tutajifunza somo la pekee sana, somo ambalo linasema Yesu akiwa mvulana mdogo. Yesu akiwa mvulana mdogo. Basi ninacho kisa kifupi sana cha watoto kuhusiana na somo letu la leo. Watoto ni wangapi ambao wanafahamu maua? Watoto, asante sana. Kwa hiyo leo tutajifunza ua la pekee sana, ua ambalo inawezekana watoto wengi tukawa hatulifahamu. Lakini wengi wetu hapa inawezekana tukawa bado tunafahamu. Tunalo ua maji. Ua maji ni ua ambalo linaota sehemu ya kule kwenye mabwawa ya maji. Sehemu ambayo kuna ziwa au mabwawa. Ndio mahali ambapo unaweza ukapata ua hili. Na ua hilo ni zuri sana. Na kama ua hilo ni zuri, baadhi ya maua hayo huwa yana petali nyeupe, lakini mengine yana rangi mchanganyiko wa waridi, zambarau na manjano. Mizizi yake hukua ndani ya maji chini kabisa kwenye udongo wa bwawa, wakati majani na maua hukua juu ya bwawa na kuelea juu ya uso wa maji. Sasa basi, baadhi ya mabwawa yamejazwa na maji safi yanayong'aa. Labda huwezi kuogopa hata kuoga. Unaweza ukaenda ukaoga au ukaogelea. Lakini vile vile mabwawa mengine ni machafu sana na yamejaa takataka kila upande, na kitu ambacho usingeweza kusubutu kwenda kuoga au kuogelea. Lakini haijalishi ni aina gani ya bwawa, maua maji yanayokuwa sehemu hiyo ni siku zote huwa ni mazuri na masafi. Anasema ni kwa namna gani ua maji zuri hukua kwenye bwawa chafu au baya? Ua linachukua vitu vile tu vinavyolisaidia likue na kupendeza na kuwa safi. Haliruhusu uchafu unaolizunguka uweze kulichafua ua lile. Kwa hiyo hapo mahali ndipo mahali ambapo panajengeka juu ya somo letu fupi la watoto. Yesu alifanya hivyo alipokuwa hapa duniani. Na tunajifunza kwamba Yesu alivyokuwa hapa duniani alikuwa ni kijana mdogo tu. Alikuwa ni Mnazareti, mahali ambapo alikulia, mahali ambapo panaitwa Nazareti, mahali ambapo Mahali palipojulikana kwa sababu ya uovu wake. Lakini hata hivyo ndiye mwanadamu pekee aliyeishi hapa duniani bila kutenda dhambi. Kielelezo cha Yesu kinaonyesha akitusaidia tunaweza kuwa na tabia kamilifu hata katika mazingira maovu sana. Habari njema ni kwamba kila mmoja wetu anaweza kufanya kama vile Yesu alivyofanya. Yesu hakufanya muujiza wowote kwa ajili yake mwenyewe. Alichagua kumtegemea Baba aliye juu mbinguni aweze kumsaidia kwa kila jambo. Na sisi tunaweza kufanya hivyo ili tuweze kuakisi tabia ya Yesu. Yesu alipokuwa kijana mdogo kama nilivyojaribu kueleza, alikuwa anaishi katika mji huu ambao nimeueleza kwamba ulikuwa una uovu mwingi. Lakini kila mtu anajua kuwa Yesu hakuwa muovu. Je, anasema umewahi kuona maua meupe sana yaliyostawi kwenye mabwawa machafu lakini yakatoa matokeo ya maua mazuri? Sasa hivyo ndivyo ilivyokuwa. Je, maji yenye matope yaliyochafuka kabisa yanatoa maua masafi? Kwa hakika hivi ndivyo Yesu alivyokuwa. Hata kama watu waliomzunguka walikuwa wakifanya uovu, Yesu hakuwahi kufanya uovu hata siku moja. Yesu ni kielelezo chetu, ni salama siku zote kuiga maisha yake. Yesu alipokuwa mvulana mdogo alikuwa ni msaidizi mwenye furaha. Alimsaidia mama yake kazi za nyumbani, alifanya kazi katika karakana yao ya useremala pamoja na Yusufu. Yesu alimsaidia kila mtu kwa kadri alivyoweza. Kama kuna aliyekuwa na njaa alimpa chakula, tena chakula chake ambacho alikuwa amekiandaa kwa ajili ya kutumia yeye. Kwa hiyo Yesu alipomwona mnyama au ndege aliyeumia, alisikitika na kujaribu kumsaidia ili aweze kujisikia vizuri. Kwa hiyo Yesu tunajifunza kwamba hakuwa na ubaguzi wa aina yoyote juu ya watoto waliomzunguka hata na jamii ya watu. Watu wengi walimpenda Yesu, walitaka awe rafiki yao. Lakini wengine ambao hawakumtii Mungu hawakumpenda kabisa. Unajua ni kwa nini? Watu wema wa Yesu uliwafanya wajisikie vibaya kutokana na uovu waliokuwa wanautenda. Yani Yesu ni mwenye upendo sana. Na watoto wengine walipomcheka Yesu, na Yesu hakukasirika, aliamua kuwapenda wote. Familia ya Yesu ilikuwa ni familia ambayo ni maskini tu, kama wengine leo tunavyoona familia zetu jinsi zilivyo. Kwa hiyo Yesu hakuwa na vitu vingi sana, lakini hakulalamika. Na Yesu aliwapenda watu maskini na alikuwa ana uwezo wa kuelewa matatizo yao kwa sababu alikuwa maskini pia. Yesu alikuwa ni mchangamfu, alikuwa anachangamkia kila mtu. Alipokuwa akifanya kazi aliimba nyimbo za kwa furaha, alimsifu Mungu na watu walijisikia vizuri kuwa karibu na Yesu. Kwa hiyo Yesu alikuwa kama vile watoto wengine wanavyokuwa. Kila siku Yesu aliongezeka kimo na nguvu. Mariamu aliona kuwa kamwe Yesu hakutenda dhambi, hakufanya kosa lolote, na Biblia inasema kuwa Yesu akazidi kuendelea kukua katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Hilo ni fungu letu ambalo tunalipata kule katika Luka 2 na fungu la 52. Lakini Yesu alikuwa na hekima kwa sababu alijifunza habari za kutoka katika Biblia na katika viumbe vya asili. Mariamu ndiye alikuwa mwalimu mkuu wa Yesu, na ndio maana hata jana juzi tukawa tunajifunza habari za Yesu kwamba sisi kama wazazi tunapaswa kuwa walimu wakuu kwa watoto wetu, kwa sababu Watoto wanahitaji mwongozo kutoka kwa wazazi. Na hivyo pia Yesu tunaona mfano mzuri kwa Mariamu ambaye ni mamake Yesu, jinsi alivyomfundisha akaendelea kukua katika kimo na hekima, akimpendeza Mungu pamoja na wanadamu. Kwa hiyo Yesu alikuwa na hekima kwa sababu alijifunza habari za Mungu kutoka katika Biblia na katika viumbe vya asili. Viumbe vya asili ni vile ambavyo leo tunaviona kama vile ndege, maua, tunaangalia ukuu wa Mungu vile alivyovitengeneza, tunaenda tunaangalia, tunajifunza. Hakika tunaona jinsi Mungu alivyokamilisha uumbaji wake. Anasema mvulana Yesu siku zote alisema hapana kwa vitu vibaya na alisema ndiyo kwa vitu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na sisi tuna umuhimu wa kuongea hapana kwa vitu ambavyo tutaona havistahili. Hapa nina maswali machache sana kwa ajili ya watoto, maswali kama matatu tu ambayo nitapenda niwaulize watoto kutokana na somo ambalo tumejifunza, somo la watoto kuhusiana na maua. Watoto mpo? Basi ninalo swali moja hapa ambalo ninaweza kuuliza, nitaomba mtoto mmoja aweze kunijibu. Swali moja nalo linasema hivi: Mariamu alimfundisha Yesu kutoka katika kitabu cha Biblia. Je, wewe unaweza kujifunza nini kutoka katika kitabu hicho? Na kitabu hicho ni kitabu gani ambacho wewe unaweza ukakitumia ili ukawa kama mfano wa Yesu? Ni mtoto gani anaweza akanijibu? Njoo hapa mtoto mdogo, chapu, kimbia haraka. Mariamu alimfundisha Yesu kutoka katika kitabu cha Biblia. Je, wewe unaweza kujifunza kutoka katika kitabu gani?
Ni kitabu cha Biblia.
Amina. Jamani, mtoto amejibu, amesema yeye ana uwezo wa kujifunza kutoka katika kitabu cha Biblia. Asante mtoto, kakae. Lakini swali lingine linasema, je, Yesu anaweza kukusaidiaje? Yesu anaweza kukusaidia ufanye vizuri hata kama watu wote wanaokuzunguka wanaweza kufanya mambo ambayo hayastahili? Hivi Yesu anaweza akakusaidiaje kama unaweza ukaishi katika mazingira ambayo tunaona ni magumu? Lakini Yesu anaweza kukusaidiaje? Una uwezo wa kuweza kwamba kutuambia kwamba nani anaweza kukusaidia? Naomba niulize mtoto atakayenisaidia kujibu. Karibu, karibu, chapu, kimbia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndiyo, Yesu anaweza kunisaidia kwa kunitia nguvu.
Amina. Anasema Yesu anaweza kumsaidia kwa kumtia nguvu atakapokuwa anaishi mazingira ambayo yana watu wabaya, lakini bado amtegemee Mungu. Swali la mwisho linasema hivi: Yesu alipokuwa akiwasaidia wazazi, asema Yesu alikuwa mchangamfu siku zote alipokuwa akiwasaidia wazazi wake. Je, wewe kama mtoto unaweza ukatuambia kwamba unajifunza nini juu ya hilo? Wewe kama mtoto unajifunza nini? Naomba mtoto mmoja aje anijibu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Jibu ni kuwasaidia wazazi bila manung'uniko.
Amina. Anasema ataweza kuwasaidia wazazi kama manunguniko, bila manunguniko, kwa sababu Yesu pia tumejifunza kwamba aliwafanyia wazazi wake kazi, akawasaidia bila manunguniko ya aina yoyote. Basi somo letu linaishia hapo, lakini kesho tutakuwa na somo ambalo linasema Yesu akiwa nani, tutakuwa na somo linalosema Yesu hunionyesha na kunifundisha jinsi ya kuomba.